Hello, kwa majina naitwa Rahma Hussein, ni mwenyeji wa Mgakorongo. Niko hapa mbele yenu leo, nahitaji kueleza kwa upana zaidi kuhusu hizi bidhaa zangu hapa mezani. Mara nyingi mmekuwa mkiona matangazo tukiposti kupitia Zigamba JR TV. Leo ninataka kuelezea kuhusu kwa upana zaidi. Ehe. Leo nataka nianze na hii TNN. TNN ni nini? TNN nataka kuielezea kwa upana zaidi kuhusu afya na ni nini inaenda kufanya kwa mtu ambaye aidha anaumwa ameshapima hospitali au hajapima kabisa, lakini ninapoongea naye akanielezea changamoto yake, nina uwezo wa kumsaidia au kusaidiwa na TNN kwa sababu ni kirutubishi. Kwa nini TNN? TNN au kwa nini bidhaa hapa mezani nataka kuzielezea zaidi. Mara nyingi tumekuwa tukila vyakula vyetu havikizi mlo kamili. Hatutumii mboga mboga, hatutumii vyakula vyenye protini, tunatumia sana vyakula vyenye wanga, kitu ambacho kimekuwa tukila tu yani kushiba, lakini mwisho wa siku miili yetu inakuwa ina magonjwa yanayodhariana, tunaweza kuiita sumu, kwa sababu ukishakula wanga nyingi bila matunda, bila nafaka ambayo ni mlo kamili, unachoenda kupata kwenye mwili wako, sumu ile inaenda kutengeneza cha kwanza, unakuwa na uchovu sugu, unakuwa unachoka kila mara, unaumwa mgongo, unaumwa magoti, na hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba kuanzia miaka 30 tu. Mtu anaanza kulalamika mgongo, anaanza kupata hormone imbalance, anaanza kupata changamoto za uzazi, kitu ambacho wazee wetu huko mwanzo hawakuwa nacho. Sasa tunaenda kuangalia TNN inasaidia nini. Hapa katika picha kunaonekana kuna mchele wa brown, ngano kavu pamoja na soya. Hii ni nafaka ambayo inakuwa imeshatengenezeka, iko katika kidonge. Humu kwa ndani kuna mafuta. Haya ni mafuta ambayo ukishatumia kidonge hiki, kwa sababu inafatana katika kuhudumia, tuna uwezo wa kusikiliza kwanza ni muda gani umeanza kusumbuliwa na changamoto hiyo, aidha umeshapima au unajisikia katika kuweza kunielezea. Hiki kidonge unapoenda kukimeza kinaenda kusaidia nini kwenye mwili wako? Unaenda kupona magonjwa ikiwemo ugonjwa wa moyo, uchovu sugu utaondoka, hormone imbalance kwa wale wadada ambao wanapata changamoto ya hedhi, kila yani tuseme sumu zote zinaenda kutoka, pamoja na seli za mwili kufunguka. Kuna watu wana changamoto, wanauma UTI, malaria, wanaenda hospitali kweli wanapima, lakini wanapata dawa, wakimeza dawa hawapati matokeo, au wanapata matokeo ya muda mfupi, baada ya muda changamoto inajirudia. Ni kwa sababu gani? Hatuli mlo kamili, na hiyo imekuwa changamoto. Lakini tuko na New Life International, shirika hili ambalo limethibitishwa na shirika la afya duniani kuwa dawa hizi anaweza akatumia mtu yoyote umri wowote, kwa sababu ni kirutubishi. Sawa, naenda kwenye hii hapa. Hii inaitwa Salmon Oil. Salmon Oil ni nini? Haya ni mafuta ya samaki. Mafuta ya samaki yanasaidia nini katika mwili wa binadamu? Katika mwili wa binadamu tuna kitu kinaitwa, tunaweza tukazita joint. Joint ni kitu ambacho kina katika vyakula ambavyo ukiwa unakula mlo kamili, kuna sehemu tunashauriwa sana katika nishati kula mafuta. Kifano mafuta tunashauriwa kula vijiko 3 kwa siku mpaka 5. Lakini sasa hivi tunakula mafuta ambayo yanapita kiwango cha vijiko 5 vinavyoshauriwa na madaktari. Utakutana na andazi lina mafuta yaliyozaliana, utakutana na vitu vingi ambavyo vina mafuta yaliyozaliana. Lakini yale mafuta yakiingia mwilini hayaendi kufanya kazi, yanaenda kuzaliana kwenye mwili. Ndizo zile changamoto unajikuta magoti yanauma, mgongo unauma, Au magoti, kimfano ukiambiwa ushuke sehemu ya ngazi au upande, unapata maumivu makali. Lakini hii hapa Solomon Oil, haya ni mafuta ambayo utaenda kutumia kwa ajili ya changamoto ya viungo vile, mfano magoti yanauma, yanawaka moto, unashindwa kulala usiku, miguu inawaka moto, ni kwa sababu ya changamoto ya mafuta. Unaweza ukaenda hospitali kweli, hospitali wana tiba tu vizuri, unaweza ukafika akakushauri ukatumie samaki, lakini je, ni utatumia samaki ngapi uweze kupata matokeo ya haraka? Hivyo tuko na bidhaa hii pendwa, unaweza ukatumia ndani ya siku 3 mpaka 5 ukaanza kupata matokeo yaliyo sahihi. Sawa. Hapa niko na hii pia inaitwa zinki. Zinki ni nini? Mara nyingi tunakuwa tunapata changamoto ya uzazi. Changamoto ya uzazi hasa kwa wadada pamoja na wamama. Changamoto ya uzazi nikisemea kwa ufupi, kwa sababu changamoto ya uzazi zipo nyingi kwa upana zaidi. Kuna watu wanapata ujauzito. Ujauzito ule baada ya muda mfupi unaporochoka. Saa zingine ameenda hospitali, ashapimwa, amepewa masharti labda kwamba usibebe vitu vizito na nini, lakini hiyo ni changamoto ya uzazi ambayo hicho kitu zamani hakikuwepo. Mara nyingi unaweza kukuta ni mimba kadri zinavyotoka misuli ya uzazi inalegea. Kwa hiyo tuna hii zinki inaenda kuondosha changamoto yote ya uzazi. Kwa mtu ambaye una ujauzito, labda unabeba ujauzito unaporochoka, au unashindwa kupata ujauzito kwa wakati, au ni mtu umejipanga kabisa kwamba jamani, mimi mwezi ujao ninahitaji kupata ujauzito, njoo uchukue zinki. Nitakuelezea kwa upana zaidi namna ya kwenda kutumia na utapata matokeo. Na hata wale watu ambao wana changamoto ya kupata chunusi, chunusi zile ambazo zinavimba kwa ndani, labda anabinya kidogo au anapata kipele tu chochote lakini kinaleta uvimbe. Au kuna watu wana changamoto ya uvimbe, yani tunaweza kuyaita magonjwa yasiyoambukiza, uvimbe ambao unatokea kwenye mikono humu au sehemu yoyote, anapata tu kipele lakini kinakuwa hakitoi maji, kinajaa tu. Ni kitu ambacho kitaenda kutengeneza mwili wako, yani nguvu zote zitarudi kwa upande wa uzazi, kwa sababu kuna watu hata tukiingia kwenye period unapata maumivu makali, lakini zinc ni kirutubisho ambacho kinaenda kutengeneza mfumo wa uzazi mzima. Sawa, asanteni. Sasa hapa tunahamia kwenye huduma zinazofuata. Kama nilivyosema, in Neolife International tuna huduma kwa, tuko kwenye afya, tuko kwenye kilimo, bado tuko kwenye usafi. Sasa ninakuja kwenye kilimo. Hii ni Supergrow. Supergrow ni kimiminika cha ambacho kinaenda kutumika kwenye mazao aina zote, ikiwa maparachichi, migomba, maembe, yani kila bidhaa ya kilimo inatumika. Supergrow inatumikaje? Inatumika katika kupulizia. Kwa wale ambao ni wakulima watakuwa wananielewa, na kama ni mgeni kwenye sehemu ya ukulima, unapofika ofisini kwangu nitakueleza zaidi Supergrow inaenda kufanya nini na utatumia kwa vipi. Bei ni pendwa kabisa kwa sababu tuko na vipimo kuanzia lita 1, lita 5, lakini pia kuna watu wengi tunapenda sana kujaribu au kutesti kwamba nataka kwanza nikajaribu. Mimi pia niko na kipimo kidogo ambacho hii hapa ni ml 250, utaenda kuanzia majaribio kwa bei pendwa kabisa. Tuko na lita 5 kwa mtu ambaye anataka jumla, pia tunafanya uwakala kwa jumla. Tuko na bei pendwa kabisa ya 165,000 kwa lita 5. Hizi zingine zinazungumzika ukishafika eneo tulipo. Lakini pia tuko na LDC. LDC ni nini? LDC pia ukishafika eneo letu pendwa utajua LDC ni nini. Lakini ni bidhaa pendwa kwa nyumbani, kwa wale watu ambao wana changamoto ya meno, wana changamoto ya kinywa na meno, labda anapata changamoto meno, hajai kung'oa jino lakini meno yanatoa damu, kinywa kinatoa harufu, au nyumbani una vitu huko vimechakaa, labda ni masufuria, ni vitu vyovyote vyeupe, ni mafriji, yani una hamu sasa ukayatupe, Tupe, njoo uchukue FDC. Sawa. Tuko pia na Spateni. Mchoro wake hapo umechorwa mjengo. Mjengo kwa maana ni nyumbani. Nyumbani kuna kazi gani? Kuna watu wana changamoto ya vyoo, vyoo vyao wanatumia sabuni za unga, sabuni za maji, lakini bado vyoo vyao havitakati. Lakini ukitumia Spateni ni kitu ambacho unaenda kupata matokeo ya haraka. Na kwa nini wanatumia sabuni za maji na kadhalika hawapati matokeo? Tuko sehemu ya baridi, lakini tuna maji ya chumvi. Kwa ndio maana hupati matokeo ya haraka. Lakini unapopata hii Spateni ukaenda kuitumia kwa uhakika zaidi, unaenda kupata matokeo yaliyo mazuri tena ya haraka zaidi. Hata kwa wale ambao wanasumbuliwa na wadudu ndani. Kuna muda yani unajikuta ndani, labda usiku umeshtuka, unaenda kutembelea hata sebuleni unakuta mende zinarukaruka, wadudu wa aina tofauti tofauti. Njoo uchukue Spateni, ina kazi kubwa mno. Ukishafika nitakuelezea ni nini naenda kufanya. Tuko katika kipimo cha lita 1, lakini pia tunapima mpaka milizi 100 kwa bei pendwa kabisa. Yaani ni nia na mazumuni watu tupate matibabu. Lakini pia tuko na dawa hii hapa. Hii dawa inaitwa Care. Hii ni antibiotic ambayo mtu ukienda kutumia kwa mtu ambao una changamoto. Cha kwanza UTI sugu pamoja na fungus. Kwa wale wadada na wababa wananielewa. Kuna wale watu ambao kimfano labda ameshevu kule sehemu za siri, lakini anapata vipele, anapata miwasho. Ukija kutumia Care unapata matokeo ya haraka na niseme ni tiba kamili, kwa sababu hiyo changamoto haijirudii tena. Lakini pia tuna wale watoto ambao tukiwanyoa nywele labda ni saluni au ni nyumbani, lakini wanapata vipele, au ni mtu tu chunusi zinakuandama, lakini ukitumia Care unaenda kupata matokeo ya kutosha. Yaani niseme tu, unaweza nikaielezea kwa ufupi kwamba unapotumia Care unaenda kupona magonjwa yote ambayo ni miwasho, ni harufu mbaya, labda ni unakoga lakini bado jasho ni kali sana. Nitaielezea zaidi kwa mtu ambaye atakuwa amenifika na ana changamoto yoyote. Asanteni, karibuni, tupo Mgakorongo.